Wapendwa, tumsifu Yesu Kristo. Mmeamkaje? Kweli? Mmeamka kwanza? Hapo ndo swali sasa. Ndugu zangu wapendwa, kama tulivyosikia vizuri, Yesu Kristo anatuuliza kitu kimoja. Je, mwana wa Adamu atakapokuja duniani ataiona, ataikuta imani? Tunaona hilo neno limejirudia sana. Juzi tulisikia kwa yule mwenye ukoma, imani yako imekuokoa. Dominika iliyotangulia walisema wanafunzi, utuongezee imani. Kwa Yesu Kristo ni jambo la msingi, kwa sababu bila ya hivyo yani mbingu hatutaiona. Kwa sababu gani? Anasema waraka wa Ibrania kwamba yule anayemtafuta Mungu anapaswa kuamini kwamba yeye anamsikiliza na kwamba yeye ana, sasa maneno sahihi, lakini yeye anazawadia au anatuza kila jitihada linalofanyika kwa ajili ya kumtafuta. Yaani tusipoanzia hivyo tumekwisha. Hayo ndiyo maneno ya leo yanatuonyesha kwa mfano wa Musa na yule mjane. Musa, mara nyingi tuna picha ya Musa ambayo sio ile ya kweli. Sijui tunamwonaje Musa kama labda yule mtu mwenye nguvu ambaye hatetereki, yani yuko vizuri tu saa zote. Lakini Musa ni muoga, Musa ni muuaji, Musa ni mwenye hasira, Musa ni mbishi hata na Mungu mwenyewe. Lakini Mungu alimchagua Musa kufunua jina lake, lile jina ambalo mpaka Yesu Kristo ilikuwa halitamkwi. Wengine tunatamka Yahweh, wengine kwa maneno mengine, lakini lile jina la Mungu kwamba mimi niko ambaye niko, alifunuliwa Musa tu katika ubishi wake. Pale ambapo Mungu alimwambia mara tatu, nenda ukawaokoe watu wa Israeli, na yeye alisema, Bwana tafadhali tuma mtu mwingine. Hiyo ndiyo sala. Hiyo ndiyo sala. Tumshukuru Mungu kwa sababu ya ubishi wa Musa, ameweza kuingia, kugusa moyo wa Mungu, kugundua Mungu ni nani katika maisha yake, kwamba Mungu ni yule ambaye yupo. Yupo. Tumesikia katika wimbo wa katikati kwamba yeye halali wala hasinzii, ni mlinzi wa Israeli. Lakini hatari yetu ni kwamba pengine tunamwona huyo Mungu kama hakimu mbaya. Tunaona katika Injili yule mjane na hata leo, lakini hasa kipindi kile mjane ulikuwa huna sauti mahakamani. Mjane bila shaka hana mume na inaonekana pengine hata hakuwa na watoto, kwa hiyo yuko mwenyewe na anaenda kwa hakimu na hana sauti mbele ya sheria, hawezi kuajiri mwanasheria mtetee, yuko mwenyewe mpweke. Na mara nyingi sisi pia tunajisikia hivyo wapweke, na tunapokuja hapa kanisani kuomba kwa Mungu tunajisikia kwamba tunaomba kwa mtu ambaye tunahitaji kumpendezesha, yani tunahitaji kama kumshawishi, tunahitaji kumsadikisha kwamba kweli tunahitaji msaada wake. Ndio maana Yesu Kristo alisema lazima kusali siku mara zote. Na tangu mwanzo wa kanisa wamejiuliza sana hii amri ya Yesu Kristo maana yake nini? Unawezaje kusali saa zote? Hapa tuko hapa tunasali. Nadhani ndani ya lisa hakuna mtu atakuwa bado hapa kwenye maeneo, ingawa nawalika kwa ile sharing ya neno la Mungu saa 4. Lakini kusali saa zote maana yake nini? Maana yake tuwe saa zote hapa pamoja na Yesu Kristo, tuwe tumepiga magoti? Sidhani. Sidhani. Sababu Yesu Kristo yule yule ni yule ambaye anawatuma wanafunzi. Kama wale wakoma walikutana na Yesu, walienda wakaponywa, wakarudi. Yani kuna zile nyakati za kukutana na Yesu ana kwa ana kama katika ibada za misa. Lakini huko nje je, ambapo ndipo uponyaji wa kweli unatokea, ambapo ndipo imani ya kweli inaonekana. Sisi ambao pengine tusitafute tu muujiza, lakini kitu cha ndani zaidi, kama yule mwenye ukoma na kama huyo mjane ambaye anasema nitendee haki dhidi ya adui wangu. Je, adui yako unamfahamu? Adui yako unamfahamu? Baadhi yetu tuna maadui, yani wale Mungu awasamehe, lakini sawa, kama wimbo wa Sauti Sol ile kuliko jana. Yani kweli kuna watu wanakunuia kweli mpaka shetani mwenyewe anawaogopa. Lakini Adui ni kila mtu ambaye unaona ni kama kikwazo kwa maisha yako. Wewe unataka kunawiri, unataka kustawi katika maisha. Na Yesu Kristo amesema wapendeni adui zenu. Nakumbuka kuna mtu mmoja alisema, sasa mama ananiambia kwamba pombe ni adui, na Yesu alisema ni wapende adui. Kwa hiyo apende pombe. Adui wa kweli ndugu zangu ni shetani, ni yule nyoka, ndiye ishara ya Amaleki. Amaleki katika, sijui kama tunakumbuka, kuna kile kipindi Sauli, Mungu anamtuma amfute Amaleki na yeye anasita. Na kwa sababu hiyo anasema ndio maana Amaleki hatapotea katika maisha yenu. Na wenzetu Wayahudi wanasema kwamba ndio Mungu alituokoa katika Farao, lakini katika kila kizazi kutakuwa na Farao mpya anainuka. Na tukiona katika maandiko matakatifu yamejaa Nebukadreza, Amaleki, Farao, Antioko na wapo wengi ambao lengo lao ni kuharibu taifa la Mungu. Na yule wa kweli ninavyosema ni shetani, ni yule nyoka ambaye yeye nyoka anafanya nini? Na walika kusoma kuhusu nyoka na kwenda kwenye snake park na nini. Nyoka ana sumu mbalimbali, lakini tofauti ya nyoka na wanyama wengine, sumu yake haugundui kama unayo ama huna. Unashangaa tu umeng'atwa na nyoka usiku hata huna habari. Baadaye unaanza kushangaa, oh, ganzi na kufa au damu haizunguki. Shetani ni yule ambaye anaendelea kunongoneza kila siku kwamba lazima haki itendeke katika maisha yetu, kwamba Mungu huyu sio baba, kwamba Yesu Kristo huyu ndio anakupenda sawa, amekuumba sawa, amekupa imani sawa, lakini mwisho kwenye maisha, kwenye mambo yanayoshikika, kwenye uchumba wako, kwenye ndoa yako, kwenye kazi yako, kwenye shule yako na marafiki zako, pale Mungu ni kama haonekani. Wataalamu wa sayansi, sikumbuki ni walikuwa wa aina gani, walifanya utafiti juu ya hizi, sijui zinaitwaje Kiswahili, string vowel chords, yani zile ambazo zinafanya kwamba wengine hapa ni sauti ya kwanza au ya pili, ya tatu, ya nne, hata kama ni jinsia moja kuna ile tofauti, sauti ya juu, sauti ya chini. Anyway, kila mtu anazo, na waligundua kwamba hata tunaponyamaza, hata hapo mnavyoniangalia na mnaniogopesha sana, lakini hata hapo tunaponyamaza tungeweza kuwafanyia scan sasa hivi na zinaendelea kuvuma, zinafanya hivi, lakini hatuongei. Ama tunaongea? Tunaongea na nani? Ndugu zangu, Mungu alituumba katika mahusiano. Yaani tangu mwanzo alipomuumba Adamu alisema si vema akae peke yake, kwa sababu Mungu ni mmoja lakini si mpweke. Kuna Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, wanashirikishana yote, wanazungumza saa zote. Na hivyo Yesu Kristo anavyotuambia imetupasa kusali siku zote, hasemi kama sheria, hasemi kama ameshika bakora au fimbo au rungu anakuambia usiposali utaenda motoni. Hapana, ili neno kupasa katika maandiko ni muhimu sana. Yesu Kristo anaitumia kwa ajili yake. Anasema inanipasa kupanda msalabani. Sio hachukui kama sheria, kama Mungu ni mbaya ambaye ananilazimisha kwa sababu nisipofanya hivyo mbingu sitoiona. Ni kwa sababu anasema nahitaji, nisipofanya hivyo mwenyewe ninakufa. Kwa hiyo kama vile tunasema inatupasa kupumzika, inatupasa kufanya kazi, inatupasa kusali kama hitaji. Na inavyosema ishara ya hayo ni kwamba daima tunazungumza. Hata hapa tunavyosikiliza maneno, tunavyokaa, pengine tumekaa kimya, lakini ndani yetu mawazo hayakomi, yanaendelea. Kwa sasa tunaweza kufanya nini? Tunaweza kuchagua tuzungumze na nani. Lakini tutazungumzaje na Mungu wakati mara nyingi hata hatumjui vizuri? Tunayo picha ya Mungu ambayo si yeye. Yesu Kristo mara nyingi anatumia mifano inayogongana, yeye anatumia extremes mbili. Kama ile juzi alisema, ikiwa ninyi mlio waovu basi baba yenu. Vile vile ikiwa huyu hakimu, sikilizeni, alisema sikilizeni yule dhalimu. Ikiwa yeye ambaye hajali, na mara nyingi tunasikia kama Mungu hatujali, ndiyo anatupenda, ndiyo anatupa Ekaristi, lakini katika maisha yangu yanabadilisha nini? Kwa hiyo katika hayo yote ni kitu kimoja.
Kwamba Yesu Kristo ndiye Musa yule ambaye anataka kutuonyesha sura ya Mungu Baba. Tukitaka kujua sala ni nini, tukitaka kujua Mungu ni nani, tuangalie hapa. Musa, maandiko yanatuambia kwamba alisimama katika mahali palipobomoka, yani katika mpenyo, katika mwanya kati ya Mungu na watu, kwa sababu ya kule, yani kubishana na Mungu. Musa alijifunza kumbe Mungu kweli ananipenda jinsi nilivyo, kwa hiyo mimi naweza kuongea na Mungu mambo yangu yote, kwa sababu yeye alitoa ubishi wake kwa Mungu. Abrahamu mara nyingi alisema, Mungu angalia, mimi najua ukinipasha nitakufa, lakini lazima nikwambie nilio nayo ndani. Na ndio maana hao wakawa marafiki wa Mungu. Ndio maana wao walifunuliwa tuseme siri za Mungu, kwa sababu wakawa huru kumwambia Mungu uchafu wao wote, ambao mara nyingi tunataka kumwonyesha Mungu tu ile sura nzuri. Kwa nini tunapata shida kusali saa zote? Kwa sababu tunasita kama Mungu kweli yuko upande wetu. Tunafikiri Mungu yuko pale anasubiri kuona jinsi tutakavyofanya ndipo atujibu, kama vile tuko katika miereka na Mungu. Basi mimi nawalia kuingia katika miereka na Mungu, kumshika shati kama vile Yakobo na kumng'ang'ana jinsi ulivyo, sio unavyotaka kuwa. Katika hali ile unasikia tamaa, sali. Unaangalia picha chafu, sali. Unasikia wivu, chuki kwa mtu, pale pale. Usisubiri nitasali kanisani, nitaenda kungama, ndipo pale pale Yesu Kristo anakusubiri, kwa sababu yeye alikufa msalabani kwa ajili ya hao, kwa ajili yangu mimi wa kwanza, kwa kusema mimi kweli nimekupokea jinsi nilivyo. Na Musa alisaidiwa na jumuiya, Haroni na Huru kuinua mikono. Yesu Kristo amechagua njia nyingine, misumari, ili mikono yake iwe daima juu, ili daima tukimwangalia jue kwamba anasema mimi niko upande wako, mimi si hakimu, mimi si mhukumu mtu, mimi nimekuja kuokoa ulimwengu, kukuokoa wewe. Ruhusu mwanga uingie katika maisha yako. Tunaruhusuje? Kwa kusali, kwa kuzungumza na Mungu. Sio kufanya sala nyingi, ni kumwambia Mungu yale ambayo tunashindwa. Kumwambia Mungu, Mungu mimi nashindwa kumvumilia fulani. Orodhesha maadui zako mbele za Mungu. Vinginevyo tunakuja hapa kanisani tunaweka hizi nia zote, alafu tunasubiri basi Mungu afanye cha kwake, kama vile ni ATM. Mungu anakutaka wewe, hataki vitu vyako. Anakutaka wewe. Mimi nawalika kweli ndugu kuingia katika Ekaristi. Nasema ni shukrani. Ni shukrani kwa sababu hii ndiyo sura ya Mungu. Neno la Mungu linatutakasa, tumeimba katika shangilio. Neno lina nguvu, lina uwezo. Ekaristi hii tunayoipokea, hata kama mara nyingi hatuelewi, tunaelewa kitu kimoja, kwamba yeye anatupokea jinsi tulivyo. Kama mara nyingi tunapokuwa katikati ya ibada, yanakuja mawazo machafu, vishawishi, vitu mbalimbali, na yeye hajali. Hata hivyo anajitoa kwako. Na kwa sisi tulio watu wazima na tunaelewa umuhimu wa kumpa mwingine mwili wako, yeye anatupatia mwili wake, roho yake, damu yake, kila kitu alicho nacho, ili tuthibitishiwe ndani yetu kwamba anatupenda. Je, mwana wa damu ataikuta imani duniani? Imani ni mahusiano. Ni mahusiano, sio biashara. Yesu Kristo anataka kuwa na sisi na mahusiano ya masaa 24 na kila mmoja wetu, kwamba tunapotoka katika ibada Yale tunayokiri, yale tunayoishi yaweze kweli kutusindikiza, kwa sababu ni pale nje ambapo tunamhitaji zaidi. Nawalika kukiri imani yetu kweli kwa imani, tafanya ile kanuni ya mitume, kwenda moja kwa moja kwenye ubinadamu wa huyu ambaye hatubagui, habagui kitu chochote katika sisi. Na sadiki kwa Mungu Baba Mwenyezi, Muumba wa mbingu na dunia, na kwa Yesu Kristo mwanaye wa pekee Bwana wetu, aliyetungwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Maria, akateswa kwa mamlaka ya Ponsio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashukia kuzimu. Siku ya tatu akafufuka kutoka wafu, akapaa mbinguni, ameketi kuume kwa Mungu Baba Mwenyezi. Kutoka huko atakuja kuwahukumu walio hai na wafu. Na sadiki kwa Roho Mtakatifu, Kanisa Takatifu Katoliki, ushirika wa takatifu, maondoleo ya dhambi, ufufuko wa miili na uzima wa milele. Amina. Yesu alitufundisha sala ya Baba yetu ili tumwendee, na pamoja na maombi yetu yote.